Yetu. Ila kuna baba anayeandaa mpira.
Kuna baba
Ndo anayeandaa mpira ambaye ni bodi ya ligi na TFF. Wao wataenda kuwataja wao. Kwa hiyo sisi hiyo hatujui. Sisi tunavyojua tiketi zetu tunazo na tutaenda uwanjani. Kwa hiyo kama wao hawachezi hiyo shauri zao wao. Lakini sisi tunajua mechi ya tarehe 15 ipo na mechi watacheza. Na wasipocheza kitakachotokea. Mimi nasema hivi, namuomba Mwenyezi Mungu aniweke na uhai, kwa sababu uhai nayo ni dhamana ya Allah. Inawezekana ukabaki au usibaki. Lakini nikiwepo duniani naomba tarehe 15 niwaone wasije.
unataka uwaone.
Nione ulijali wao shababi uwanjani wasije.
Ila amekuwa na misimamo Shabani.
Nitafurahi. Yani wao wasipokuja sie kwetu raha. Yani wao wasipokuja sie kwetu raha kabisa, raha, kwa sababu wataturahisishia. Niwaambie viongozi wa klabu ya Simba waandae mziki mkubwa ule wa Clouds kama upo. Tutakula rumba mpaka asubuhi.
Mnacheza.
Si hamna mechi na tumelipa hela zetu na viingilio. Uwanja uko chini yetu.
Vingilio
Viingilio tumelipa. Mechi imeahirishwa ikiwa bado siku moja ya mchezo. Zimekatwa tiketi zaidi ya 50,000. Kwa hiyo wale mashabiki watahitaji kwenda kuangalia mechi. Tukiingia mechi hakuna, utafuata taratibu baada ya pale tutakuwa tuko picnic.
wenyewe ndio timu wenyeji, lazima wateue kiwanja wataenda kutumia mchezo, ila hawajateua mpaka sasa hivi, na wenyewe ndio wanapaswa kuanza kuuza tiketi. Hizo tiketi gani Shabani?
Mechi yetu mpaka imekufa. Mechi yetu ya Simba na Yanga mpaka imekufa. Mechi ilikuwa Benjamin Mkapa. Na mpaka sasa hivi kwenye bodi ya ligi na TFF inasoma uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wao waache waseme hawajateua uwanja. Wao sio wanaopanga mechi ichezwe wapi.
Wao sio
Wanateua tu. Wanaopanga ni TFF. Unaweza ukawaambia kwamba tutaenda kucheza sehemu fulani, muda ukawa mchache wakakataa. Wao wanachofanya ni kufuata matakwa ya TFF. Kwa hiyo mechi itachezwa Benjamin Mkapa kama ilivyoahirishwa mwanzo na ndio itakapochezwa. Wao wanaposema kama sijui mechi ya sisi hatujateua uwanja. Mechi mara ya mwisho tumekata tiketi zaidi ya watu 50,000. Mechi Benjamin Mkapa, hamna uwanja wowote katika nchi hii unajaza watu 50,000 zaidi ya Benjamin Mkapa.
Haupo.
Kwa hiyo watu waliokata tiketi Benjamin Mkapa na mechi kwa Benjamin Mkapa na TFF, ndio maana na bodi ya ligi wamesimamia hilo, wanasema mechi itachezwa Benjamin Mkapa na matangazo, wenye haki ya matangazo ambao ni Azam TV wameweka tangazo mechi Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama mtu anasema achezi, kashakula ugali wake na bamia, aseme achezi.
Shabani.
Na si wamesema ligi itaisha. Tuone siku hiyo hiyo ligi ishe.
Ligi anaimaliza hapo hapo.
Wao nani? Wao nani? Sema wao timu yao wataitoa kwenye ligi, ila sio ligi ishe. Sawa, umeelewa? Wao timu yao waitoe kwenye ligi, ila sio ligi ishe. Na nichukue nafasi hii kuambia TFF pamoja na bodi ya ligi, mechi zimebaki tatu. Klabu ziko chini ya shirikisho. Nimesikia kuna tetesi na maneno ya uongo yanazungumzwa kwamba viongozi wa TFF na bodi ya ligi wanawapigia viongozi wa mwiko nyuma simu kwamba yani kwamba lile swala liishe. Hii naomba hii waikanusha kwa sababu inajua ni uongo.
Wenyewe wamesema leo
Ni uongo, huo ni uongo. Huo ni uongo. Kama wanapiga simu, kwa nini wao wanapata shida kuita press tena na kuwapa wazee wakaongee? Wangenyamaza kimya. Si wanabembelezwa? Ukibembelezwa uongei.
tulia.
Ukibembelezwa uongei, unatulia kimya. Kama unavyoona mtoto mzuri. Mtoto anang'ata kucha tu kidole. Yaani wewe pale unasema wewe.
Walipaswa kung'ata kucha
Sasa yani wangetulia sana, wanabembeleza, wanabembelezwa. Lakini wale waongo wanaongopea watu wao kwamba wanapigiwa simu, lakini ni uongo. Wale hawabembelezwi, lakini wale wanajibusi waonekana kama vile wanabembelezwa, lakini ni waongo. Si umeelewa vizuri? Sisi tunachojua mechi namba 184 ipo siku ya tarehe 15 11 jioni. Tutaenda uwanjani mapema. Ila tuambie wana Simba siku hiyo, kwa sababu hiyo mechi tunaenda kama picnic. Tuvae jezi zetu zote, nyekundu, nyeupe na blue.
kama picnic.
Picnic.
Kwa sababu mtu haji.
Wale si waoga. Kwa hiyo sisi tutaenda uwanjani, waache wasije. Lakini mimi nasema hivi, hakuna mtu yoyote, hakuna kiumbe yoyote atakayezuia ligi hii isichezwe.
Hakuna
Hakuna kiumbe yoyote atakayezuia ligi hii isichezwe, na hakuna kiumbe yoyote atakayezuia mechi ya tarehe 15 isichezwe. Kama yupo aje tarehe 15 aseme ligi imekufa. Si wao wasizungumzie ligi, wazungumzie baina ya wao na wao wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe.
Ligi na timu 16 bro, ikitoka moja zinabaki ngapi?
15.
Kuna timu zilikuwepo zimeshuka daraja 2, zimebaki 14. Na wao wakitoa watashushwa daraja, zitabaki 13, zitapanda zingine 3.
Washushwe tu.
Wao nani? Sikiza nikwambie, ujue Tanzania watu wanaleana.
Ndio wakubwa kwenye mpira wetu.
Sawa eh? Kuleana kumekufa. Na nadhani TFF na bodi ya ligi wamejifunza kuleana ni kitu kimoja kibaya. Kuleana kumekufa. Hamna timu iliyokuwa na wachezaji wazuri waliyekuwa bora tena wametoka World Cup ya 98 kama Juventus Turin. Walipanga matokeo, walishushwa daraja wakiwa na wachezaji mashupavu akina Lilian Thuram, wameshushwa daraja. Nyuma mwiko nani? Kwenye mwiko tukiuchomoa ule mwiko kukabaki tundu kuna shida.
Kwenye mwiko
Tunauchomoa mwiko linabaki tundu tupu, kuna shida.
lile tundu lina shida.
Basi sisi tutachomoa ule mwiko litabaki tundu, afu ligi itaendelea.
Itaendelea.
Sisi wao wakijitoa ligi itachezwa. Na ikichezwa ligi yetu tena itakuwa ligi bora. Mimi nasema hivi, wakijiondoa wale ambao wameharibu mpira wetu, kwanza wao utawala wakiwa katika utawala huu ambao anadhamini huyo mdhamini wao, ndio klabu ambayo imefanya baina ya klabu na klabu zisielewane. Wao ndio wameleta chuki katika mpira huu, watu wanagombana. Wao ndio wanaosema TFF na shirikisho halifai wao. Wao ndio mpaka sasa hivi wamedhamini timu zaidi ya 8 au 9 katika ligi hii. Vitu vya ovyo. Wao ndio wamefanya timu inawachezesha wachezaji ambao walikuwa reserve kwenye mechi yao kubwa ya ushindani, wanawachezesha wachezaji waliokaa nje ya uwanja.
Kwa hiyo hata wakiondoka hamna madhara yote.
Yaani mimi nakwambiaje? Huwezi kutishia kujamba wakati unaarisha, utakunya mazima. Na hao wanatishia kujamba, na tuambie tarehe 15 wataarisha.
Hao wanaotishia.
Tena vizuri tu. Mimi nikwambie kitu, watakuja uwanjani. Sisi tunajua mechi ipo na wale uwanjani watakuja, wanaleta danganya toto. Hivi unacheza na Tanzania Prison tarehe 18. Leo umeingia kambini. Ushawahi kuona mtu unacheza na Prison tarehe 18 unaingia kambini leo? Wasifanye sie watoto bwana.
Kumbe huu ni mtego.
Propaganda zao, mechi ipo na watacheza.
Mechi ipo
Mechi ipo na watacheza. Wana Simba, tujiandae kwa mechi ya tarehe 15. Wana Simba, tujipange kwa mechi ya tarehe 15, ndio mechi yetu ya fainali ya kuchukua ubingwa wa NBC Tanzania Bara. Hiyo ndio mechi yetu ya fainali. Wachezaji wangu wa Simba Sports Club, viongozi wangu wa Simba Sports Club, wanachama na mashabiki, tujiandae kwa mechi ya tarehe 15. Tuachane na propaganda za wale wanaopewa shilingi 2000 za maisha yao. Mpira uendeshwi na wazee, mpira uendeshwi na vijana, mpira uendeshi na watu wengine. Mpira unaendeshwa na taratibu na sheria ambazo zinaongoza na TFF chini ya Wallace Karia.
ndio mpira unaongoza.
Na ndio mpira unaongoza. Sasa waliongea ni wazee, wanacheza namba ngapi?
Washauri wale. Wenyewe si mna wazee wenu?
Wazee watagoma, vijana watagoma, wachezaji watacheza.
Wazee watagoma.
Vijana watagoma, wachezaji watacheza.
Na hao wazee wamekemea sana tukio la kuwapiga mashabiki zao.
Tutatandika sana wakileta hayo mambo.
Mtafanyaje?
Tutatandika sana. Si tuambie tu. Ukija uwanjani kwa ubaya ubwela, tunakutia ubaya ubwela.
Ukija uwanjani
Ukija uwanjani kuleta ubaya ubwela, na sisi tunakutia ubaya ubwela. Kwa sababu ili neno la kwetu.
wamevikemea lakini
Wao na ndio walianza, walimpiga kijana, wakamchania jezi kijana, na tulinyamaza kimya. Huyu kijana wetu walimpiga na walimchania jezi, kila mtu anaona.
walianza wenyewe.
Leo wanashangaa nini? Aliyeua kwa upanga atakufa kwa upanga. Aliyeua kwa kisu atakufa kwa kisu, hata ikiwa miaka 100. Kwa hiyo wao waliua kwa upanga na sisi tutawaua kwa upanga.
Ndio mnavyoendelea kuwaua.
Yaani ubaya ubwela. Kama ulitufanyia hiki, hatutokuacha. Huyu nani? Mshabiki wa timu gani?
Shabiki wa Simba anavutwa uwanjani.
Anafanywa nini? Hapa sio uwanjani. Sasa kelele za nini? Wakae kimya kama wanaangalia picha ya X.
Watulie.
Wakae kimya kama wanaangalia picha ya X.
Shabani
Tunajua ukiangalia X uongei na mtu uona bana miguu tu.
unatulia.
Huku unakoa koa. Una bana miguu. Na wao wakae kimya kama wananyolewa.
Ila huu utani unaelekea kubaya sasa Shabani.
Kwa sababu ya viongozi wao wa ovyo. Viongozi wao wa sasa ndio wametengeneza hizi chuki.
Hao kina engineer
Hao ndio wametengeneza hizi chuki. Simba na Yanga tulikuwa marafiki. Leo wametengeneza chuki baina ya timu na Simba, timu zingine. Leo wametengeneza chuki baina ya mashabiki na mashabiki kwa sababu ya watu wanahitaji kuishi. Kwa hiyo kama mtu aishi, lazima aiongelee timu yake kwa mazuri hata kama inafanya baya. Kwa hiyo anakuona wewe hata unazungumza zuri unaonekana baya. Bodi ya ligi walitutambia, bodi ya ligi viongozi wote viongozi wao walitamba wakati uchaguzi unafanyika wa bodi ya ligi.
walitamba.
Wakati wanateuliwa wale watu. Leo sasa mbona hawataki? Kwani wao wamekuwa nani? Kwani wao na ndo mpira? Tuwaambie hivi, mechi watacheza na ligi hawatoweza kuivunja na hawana mamlaka ya kuvunja ligi hii.
Hawana mambo.
Na wakitaka tarehe 15 wasije uwanjani, ila Benjamin Mkapa itajaa rangi ya Simba.
Wasije uwanjani.
Wasije kwa sababu hawana kaida ya kujaza na hela. Wanaweza wanajazaga bure tu uwanja. Sisi tuliolipa viingilio vyetu tutajaa Benjamin Mkapa, na tukimaliza hapo tutafanya picnic.
Picnic.
Tunawaomba meneja wa uwanja, baada ya mechi kuisha, ilikuwa saa 11 mpaka saa 1 saa 2 imeisha, basi tutaomba viongozi wetu waombe kibali mpaka asubuhi tucheze rumba.
Mkeshe.
Tukeshe na tucheze rumba. Unajua rumba? Unakula rumba, mtu ushaulamba na jezi yako mpaka hapo unakula rumba.
Unacheza.
Hata kuna haja gani?
Kumbe naye Shabani unaombea wasije ili mchukue ubingwa.
Si wanasema hawaji?
Na wewe unaombea lakini.
Sisi tunajiandaa kwenye mechi. Wakija tutatwanga. Wasipokuja ili hela yetu iende kihalali, waombe masaa mengine tucheze rumba mpaka asubuhi. Kwa sababu sisi tumelipa hela yetu ili tufurahi. Vipigwa vyakula tucheze rumba kama mkesha wa kuiombea nchi kubadilisha mwaka. Si wanafanyaga mwe? Basi viongozi waombe na sisi tukeshe tucheze rumba. Tukishamaliza pale tuna safari ya kuelekea Tabora dhidi ya Ken Gold.
Safari inaanza.
Tena inaanza asubuhi, tunaelekea Tabora dhidi ya Ken Gold.
Na kombe lenu.
Na kombe letu kabisa tunakuja. Kombe tunakabidhiwa complex nyumbani Magetoni dhidi ya Kagera Sugar, watu walioshuka daraja.
Mmetulia.
Kashuka Kagera Yanga ndani.
Kashuka Kagera.
Kashuka Ken Gold Yanga ndani. Alishuka Mtibwa ambaye yeye sio ukubwa wa makamasi, sio ukubwa wa pua ndo kamasi nyingi.
Yanga mkubwa bana.
Yanga niambie, katika nchi hii kakuza vipaji vingapi ambavyo vinatamba kwenye nchi hii?
Kakuza au kazalisha.
Alivyovizalisha vingapi ambavyo vinatamba kwenye nchi hii? Acha wachezaji waliosajili wako tayari. Nitajie wewe wachezaji 10.
Na Mzizi.
Mwingine Mzize amemchukua mzee, Mzize kashazaa yuko Yanga, kamzalisha mtu huyo mtoto. Mzize kamzalisha mtu huyo mtoto.
Hiyo ndio iko.
Sema waliongopa umri. Nitajie mwingine mdogo.
Kwanza academy hawana.
Hawana academy. Mtibwa Sukari ya Manungu Complex, ambako kuna msemaji wao Tobias Kifaru Ligalambwike. Vipaji unavyoviona Tanzania 80% vimetoka Manungu. Uongo? Leo ana beki wao Kitasa Dickson Job. Yanga amemwonea wapi?
Kule kule mwana.
Kipaji iko ambacho kilikuwa hakijulikani. Sawa eh? Ama huko nenda Chamazi Complex ya Azam. Hao ndio watu wakishuka tutalia, kwa sababu wanakuza vipaji na wanaleta vipaji kwenye nchi. Lakini leo nitajie siri, Singida Black Star linaenda kuombea wachezaji maforena wa Tanzania. Ina maana si ndugu zetu wasipate ajira. Wewe unaliona hilo timu likishuka daraja hilo lina hasara.
Haina hasara.
Lishuke. Na sio wamesema wanajitoa, wajitoe.
Na hao ndio wamemponza El Sasi.
Na wao ndo wamempoza Elisasi mpaka kafungiwa. Elisasi wenyewe nani nini ya marefu amemwona kafanya makosa, amefungiwa miezi 6. Hayo tuyaache. Lakini ukizungumzia timu ambazo hazina faida kwenye nchi hii, Yanga na Singida Black Star.
Yanga au kwa kuwa Singida aliwafunga Shabani.
Na Singida Black Star. Sisi tushafungwa mpaka na Toto Africa ilishuka daraja goli 4 bila. Labda kipindi hiko ulikuwa hujaanza uandishi na umri bado hujafikia. Sisi tumefungwa na Toto Africa Mwanza chuma 4 bila, na tunarudi Dar es Salaam kutoka kifua wazi.
Goli 4.
Nyuma mwiko wamekula Villa Squad kambi moto imeshuka daraja gongo 5. Au kipindi hiko hujaanza uandishi? Nenda maktaba au njoo Mpira Pesa baadaye nyuma ya kamera nitakuonesha gongo wazi nyuma mwiko wanachukua chuma 5 na kambi moto. Mbele kituo nyuma bangi.
Ila nyie mmetoka kucheza CAF Confederation, mnaenda kutolewa CRDB.
Villa Squad. Ndio mpira ulivyo. Leo National Ahly mashindano yote makubwa katolewa. Uongo? Kwenye ligi yake ya ndani hayupo. National Ahly unapomzungumzia si ndo mkubwa mpira Afrika. Kwa hiyo sisi Simba kutolewa ni shida.
Kwa hiyo na
Simba timu kubwa. Simeelewa eh? Labda watu hawajui. Simba ni timu kubwa sana. Leo unapozungumzia vilabu 10 bora, unakata vitano kwanza. Katika vitano tumo.
nyie Simba
Ukichukua vilabu 20 unakata 10, katika 10 tumo. Au mwiko nyuma wako nafasi ya ngapi?
wapo na wenyewe kwenye 20 bora huko.
Wangapi? 20 bora? Hamna 20 bora mjomba.
Hamna.
Huo uongo, hata shuleni 20 bora hamna.
Hamna.
Kuna 3 bora, 10 bora, 20 bora au magarasa au B au. Yaani A wanaenda kutoka 10. Yaani A ukisikia A watu wanatoka kwenye zile 10 za mwanzo. Kuanzia 11 kuja chini basi hao wanaenda B. Sisi tuko A.
Sawa? Pyramid bingwa wa Afrika, kabeba klabu bingwa Afrika, yuko chini yetu. Sie wamba wewe.
Katulia timu.
Sie wamba wewe. Pyramid sikabeba bingwa Afrika, yuko chini yetu, sie wamba.
Ila Shabani, nyewe mashabiki bora mmepigwa, mmeiponza timu yenu mpaka kupigwa faini.
Na ndio mpira unapokuwa.
Alafu nyewe mashabiki bora ujue.
Mashabiki mpaka wa Brazil ulikozaliwa mpira na wamepigwa faini ya mashabiki. Itakuwa Simba kupigwa faini kwenye mpira, na ndio inavyokuwa.
Kawaida.
Kawaida, si wala tushangae.
Viongozi walipe.
Hela tunatoa wenyewe Simba, hata kama ile sio vizuri, ile lazima tuegemee, lakini mashabiki uwanjani huwezi kuwazuia wote, ndio kweli. Sababu hata siku ile Babati tumejaribu kuzuia watu, lakini huwezi kuzuia tempa. Inawezekana mwingine karusha chupa ni Yanga, kavaa jezi yetu, inawezekana alikuwa jezi ya Yanga karusha watu hawajamuona, au inawezekana jezi ya Fountain, huwezi kujua. Lakini mimi niseme wale warusha chupa tunawakemea, lakini ikifikia wakati kulipa utalipa, kwa sababu anasema huwezi kuwa kila siku wewe hautoi sadaka. Kuna siku utakuwa unapoteza hela kwa sababu hutoi sadaka, ili mwingine aokote iwe sadaka. Kwa ile kama vile sadaka tu tumetoa sadaka inshallah.
Toa sadaka nyie.
Kwani tumeingiza pesa ngapi? Milioni 5 bei gani? Kwa hiyo milioni 5 kwa Simba hela ndogo ametoa, lakini niwaambie mashabiki tunakemea hiki kitu, sio kitu sahihi.
Fedha ndogo sana.
Yaani kurusha chupa kufanya nini ule sio ustaarabu. Tuachane na hivyo vitu. Kinachotakiwa tupambane na mechi yetu, ila tujiandae, tunakumbushana mechi ya tarehe 15 ipo, tujiandae, tuhakikishe tunatega mizinga yetu Benjamin Mkapa.
Mizinga.
Mabomu na mizinga tena yale mafataki ya maana tuyategeshe Benjamin Mkapa. Atakayesogea tumlipue. Yaani hiyo ndio mipango yetu.
Atakayesogea
Atakayesogea Benjamin Mkapa tunaenda kumlipua.
na mazoezi sasa hivi mnafanya.
Tena timu iko kempu na timu yetu inafanya mazoezi, na kwenye matawi tumejipanga, kwenye vijiwe wamejipanga, na kila alokuwa nyumbani anaomba dua. Na mechi hiyo kila mtu mwenye bomu lake alitegeshee Benjamin Mkapa bomu, ili wakati ukifika yeye anabonyeza alarm tu pap, anaenda zake kulipua.
Bomu hiyo.
Lakini niwaambie wazee wao hawachezi mpira.
Wao.
Hawachezi mpira. Na Engineer Hersi hao ndio nyuma mwiko, kama ulikuwa huwajui.
Kashawajua.
Watu ambao hawajielewi ndio hao. Wewe umeenda kuongoza watu ambao hawajielewi, Engineer Hersi. Hao ndio wanakutia shoti. Na baba Engineer Hersi, timu isipokuja uwanjani, nimesikia atagombea ubunge upati ngo. Utakuwa wewe Engineer Hersi hauna maadili ya nchi, upati ngo.
Isipokuja timu
Timu zipokuja uwanjani, Engineer ushindi ubunge ngo. Umemkimbia Ndugai, na sio unakimbilia Kigamboni. Tunaenda kukujengea mingo Kigamboni. Na hao wauni wako ambao unawaongoza upati ngo.
Okay, shukrani.
Nashukuru.